Vijana, wakati unaoa msichana wa mtu kutoka kwa bomani kwao, familia ziko tofauti tofauti. Kuna familia huko kwao wanapika na kuni tu, hawajui kuna gesi, kuna stovu ya mafuta ya taa, kwingine hata hawajui kama kuna thermos. Nataka muwafundishe, usitarajie huyo umemuoa anajua kila kitu. Mwambie kabisa kabisa, nimekuoa, na mtu akiolewa huwa anakaa wa bwana mmoja. Wale vijana mlikuwa marafiki zako wote wakatize, wakatize kabisa. Mwelezee hata matumizi ya kila kitu. Hata thamos si ajabu kubwa. Nilienda kwa rafiki yangu, bibi yake kumbe aliambiwa thamos ni ya kuweka vitu moto. Sasa yeye alipika githeri, mahindi na maharagwe ikaiva na kakaanga, akaiweka kwa thamos isipoe. Tulipoingia na rafiki yangu, bibi akaweka masahani kwa meza na akachukua thamos. Sisi tunashangaa shangaa pale, akafungua thamos, akamwaga githeri kwa sahani zote mbili. Kweli kabisa githeri ilikuwa moto, iko poa, lakini ni aibu, ni ushamba. Jaribu tuwe bibi yako mshamba, asije akaweka githeri kwa thamos. Bibi ukiolewa na wewe, kumbuka ya kwamba zile simu wale wanawake wanaume ulikuwa nao na wanawake ambao wasiolewa na marafiki yako wanawake ambao hawajaolewa, uachane na wao kabisa, manake ushaolewa. Wablock kwa simu yako. Na wewe bwana pia, ukioa bibi mwenye simu, hakikisha hiyo simu umemwambia aregeshe huyo aliyomnunulia ama apeane kwao, hata kama ni yake alijinunulia, basi atakuwa na huru nayo sana. Nunua simu, nunulia bibi yako simu ambao wewe utaitolea masharti. Manake huwezi ukatolea masharti kitu ambacho wewe hujaweza kukifanya, hujaweza kukinunua, hujagharamikia alafu utoe masharti. Lakini kama ni yeye aligharamikia bibi, yeye bibi ambaye aligharamikia, hautampa masharti juu ya simu yake hata kama umemuoa, manake alinunua yeye mwenyewe. Kwa hivyo nunua yako wewe bwana, ndio uweze kuweka nini, kuweka masharti na condition. Bibi na wewe ukiolewa, marafiki ambao hawajaolewa ni marufuku. Marafiki ya wanaume ni marufuku. Marafiki na wasichana ni marufuku. Urafiki na masingo mama ni marufuku. Mtu wa kusikiza ni bwanako peke yake, ndio mweze mkakaa vizuri, maisha mazuri.